Kweli anayeongoza makanisa 1,200. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Kununua vitu bila kufanyaje? Bila kupangilia. Lazima upangilie ndio ununue. Wewe unanunua nunua tu, vingine hata vina maana, unanunua tu. Sasa mimi unajua wanasemaga, mchungaji, mbona ununui simu kubwa? Sawa, kama anaye ni rekodi huyu ndugu pale, sawa. Hiyo ni laki ngapi ndugu? Sema tu.
250,000. 250,000.
250,000. Mchungaji, mbona una hako hako tu ka simu? Sio kwamba kununua simu kubwa siwezi, hela inayo. Sawa, keshi ipo, tunaelewana watu wa Mungu. Ila kuna vitu sijavikamilisha vizuri, ndio maana nina haka tu. Sawa, siku nikikamilisha nitanunua tu simu ni kubwa, sinawezekana. Tena mimi nikija kununua ya kwangu hiyo anayenimulika huyu ndugu itakuwa imeshashuka fashion, mimi nanunua iliyotolewa jipya. Jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mkurugenzi naye anayo, mkurugenzi, mimi nakuja kununua ya kwako imeshashuka fashion hii. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na mpango mkakati wa maisha yako, uwe na maono ya mbele. Wewe unakata maono, unaishiishi tu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kipindi naanza kwanza huduma nilikuta watu wa visiwani walishajisahau. Yaani akileta lisangala likubwa akapika pale kwake, yuko kwenye kanyumba kama mabanzi ameridhika. Yaani anajiona yuko Yerusalemu. Sawa? Nikawa nafuata nyumba za wapendwa wote, tumabanzi tunataka kuangukia. Tumabanzi tunataka mkija kwa mtaona watu wanaishi kwenye mabanzi. Nikasema tunafukuza pepo la umasikini. Sawa? Kila mtu anunue kiwanja ajenge nyumba. Wamejenga. Tunaelewana watu wa Mungu? Wameshanunua maviwanja na wale watu hata wanaofagia tu pale dagaa kwenye chanja wote wamemiliki maviwanja. Mpaka kwanza hivi mchungaji, mbona zamani hatukununuaga? Shida ni nini? Kichwa. Jina la Bwana.